Moja ya kupigia kura mtu wao, lakini ugumu wake ulikuwa ni kwamba wasanii waliokuwa wanashindana nao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ukiangalia Kiss Daniel, ukiangalia Lil Kesh, kila mtu amecheza shoki hapa Afrika nzima. Yeah, ukiangalia yule mwingine wa Mavin, kwa hiyo wengi na yule Fabregas, wote ni wasanii wakubwa sana, lakini nashukuru Mungu kwamba kura zimetosha. Yani hata jamaa huwezi amini kwamba jamaa wenyewe walishangaa kwamba huyu jamaa mbona ana kura nyingi sana. Yeah, kwa hiyo lakini kikubwa zaidi ni kwamba support ilikuwa ni kubwa, sio tu ya nyumbani na hata kule tulivyokuwa. Nataka nikwambie Tanzania kule ni noma yani. Yani ilikuwa kwamba ikitajwa Tanzania, ikitajwa msanii wa Tanzania, yani watu wa Afrika Mashariki waliokuja kutoa support kule ni wengi, na uhakika inawezekana robo tatu ya ukumbi au niseme 70% ya ukumbi ni watu ambao walikuwa wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa kama unajifeel kama uko nyumbani, sio? Hicho ndo kitu ambacho nachoweza kusema.
Unadhani Ommy Dimpoz yuko kwenye kipengele cha best upcoming right now na ushaiti na ngoma nyingi sana, ni sawa?
Naweza kusema sawa, unajua watu wana confuse kitu kimoja. Unaweza ukatambulika nyumbani, lakini kimataifa watu wakawa hawakujui, umeshanielewa? Kwa hiyo unapoanza kutambulika, ndio maana unaweza ukaona kuna wasanii wengine wakubwa, lakini wanaingia kwenye hizo category ya, yani ndio tumeanza kukutambua huku. Kwa hiyo hutakiwi kuna niona, tutakiwa kushukuru umepata nomination, then maisha yanaendelea. Kwa from now watu washaelewa, kwa hiyo zitakazotokea zitakuwa sasa kwenye category zingine.
Kwa nini umesubiria mpaka muda huu umeshinda tuzo ndio umeanza kutease ngoma inayofuatia?
No, sasa nilikuwa nataka kutoa nyimbo, watu wanasubiria, kila mtu Ommy uko kimya, uko kimya, lakini sasa hivi watu wako kwenye uchaguzi wa Tanzania wamefocus kujua rais wao nani. Kwa hiyo huwezi ukaleta sasa hivi mambo ya mziki mziki kidogo nini, lakini ndio maana nikasema watu unajua wakati wanasubiri nasema sasa hivi sasa kama kuna mtu anataka kutoa nyimbo baada ya uchaguzi inabidi asubiri kwa sababu hatari, yani unajua tunanyesha sasa hivi.
Okay, kwenye Afrimma umefanya connection zozote kwamba kuna collab una expect from them?
Of course sio tu mimi kufanya connections zangu, na kuna watu pia wameomba collab vile vile wako interesting na mimi. Na kitu kingine, kwa sababu tulifanya show, na nataka nikwambie moja ya show kali iliyofanyika ilikuwa ni yangu mimi na Vanessa, ambayo imesifiwa na kila mtu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nachoweza kusema ni kwamba watu wasubirie na wataona matunda yake ya nani.
At least nani ambaye amekuomba collab wewe? Tuambie.
Siwezi kusema sasa hivi.
Wewe uliowaomba. Haya, tuendelee. Umesema baada ya uchaguzi ndio ngoma inatoka, sio? Uchaguzi ni few weeks to come. At least tuambie tarehe gani itatoka au inaitwaje?
Yeah.
Ni audio peke yake au na video pia?
Tarehe inaweza ikawa tunaweza sijapanga vizuri ni tarehe ngapi, lakini uchaguzi unavyoisha hiyo ndo focusing yangu sasa hapo. Lakini nitaangalia, ila ni tarehe za mwanzo kabisa, pengine November 1st, kwa hiyo nitaangalia kati hapo, lakini very soon naachia.
At least ngoma na audio na video inaitwaje?
Yeah, audio na video, audio na video. Audio na video. Unajua na video mbili, kuna nyingine nimeshoot South Africa, nyingine nimeshoot Marekani. Kwa hiyo nitaangalia kati ya hizo ipi pia nataka kutoa. Kwa hiyo watu wasubirie, mwaka mzuri sana. Very interesting.
Tanzania na support ambao wanatoa katika platform mbalimbali, media pia. So shout out to Watanzania wote, mashabiki, wapenzi wa mziki mzuri hapa ndani ya nchi na nje, na all the real supporters out there.
Ommy anasema performance yenu ilikuwa performance nzuri sana kuliko nyingine zote. How was it?
It was good, it was really good. Nadhani hawakutegemea tuje na madansa yetu, lakini sisi tulienda na madansa kutoka Tanzania. Tukafanya show nao ambao tumewazoea, kwa hiyo hatukufanya kujifunza pale, yani tuliendelea na kazi ambayo tunaifahamu zaidi na watu ambao tumewazoea, so it was very nice. Nadhani tulipata pongezi kubwa sana kutoka kwa mwenye tuzo. Alitufuata hotelini the next day akatupongeza, akatuambia asanteni sana, show ilikuwa kali. So shout out to Ommy Dimpoz na Diamond, show yake ilikuwa kali pia.
Sawa. Hashim, nimeona kwenye Snapchat yako kwa sababu ya kucheki tu.
Yeah. Na kesho yake akaja pia kubariki tuzo. So shout out kwa Hashim, ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana nje ya nchi na bado hasahau kwamba nyumbani ni nyumbani. So big love kwake.
Do you think Afrimma is the next Kora maybe?
Maybe Afrimma could be the next Kora. Inategemea na jinsi gani wataeneza hizi tuzo na kuzifanya ziwe kubwa zaidi na watakavyo make sure kwamba your brand iko kuhifadhi mziki mzuri. That's what I think was biggest about the Koras. Yeah.
Never Ever. Niliona your Snapchat uli snap kwamba 10 days inatoka new audio na new video, lakini ikakaa so long.
Yes. Yes.
Why?
Well, hapo katikati kulikuwa kuna matatizo madogo madogo, lakini tumekamilisha na imetoka leo ni Monday. No, today's Tuesday. Imetoka Monday and I'm so happy. Bado sijapata nafasi ya kuisambaza kwenda maredioni na kwenye station mbalimbali, lakini najua kwamba kupitia mtandaoni watu wameshaiona na mapokezi yamekuwa mazuri so far. So I'm really, really grateful for that.
Why you prefer kushoot na Justin Wagulila labda mnashoot naye?
Justin is such a nice guy. Kitu kimoja ambacho nimejifunza kwake ni kwamba ana patience. I like to direct my videos as well. So nafanya co-direct nikiwa na Justin, ananipa nafasi ya ku co-direct, ananipa nafasi ya kuongelea kitu ambacho napenda au nisipopenda, na anachukulia vizuri. He doesn't take it to heart. And kusema ukweli tunaelewana, tunaendana. So, he's a person I work with most now.